Yes, nakuaje vele, mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa ni BinaTv, chimbo moja tu ambapo tunakupa zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, umeisikia hii kauli ya malkia wa muziki wa Bongo Flava Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika caption ambayo inasomeka hivi: japokuwa namchuna kang'ang'ana umoumo, hani wangu akinuna na mkatikia viuno. E bana, hii ni moja kati ya kauli ambayo inasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakimuhusianisha msanii Diamond Platnumz kuhusiana na hii kauli ambayo Zuchu ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani japokuwa namchuna kang'ang'ana umoumo, hani wangu akinuna na mkatikia na viuno. E bana, ni kama vile Zuchu anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anamchanganya mtu ambaye yupo naye katika mahusiano, lakini pia anajua ni jinsi gani ambavyo anaweza kumfanyia ili tu aweze kuondoka na pesa ama kumchuna vilivyo na asiongee chochote kile. Sasa amezungumza kuhusiana na siri ambayo anaifanya kwa mpenzi wake, bebi wake, kwa ambapo jinsi gani ambavyo anamfanyia, lakini pia anazungumza kwa vile ambavyo watu wanazungumza kwamba anamchuna bebi wake. So yeye anakuambia kwamba japokuwa anamchuna kang'ang'ana umo umo, hani wangu akinuna na mkatikia viuno. Sasa hii kauli imehusianishwa na msanii Diamond Platnumz. Utakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Zuchu alihojiwa na kituo cha Wasafi kupitia The Switch na kuzungumza jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anamkea kwa vitu ambavyo anamnunulia. So Zuchu anasema kwamba anatembea na vitu vya takriban milioni 73, yani kuanzia yale meno ambayo anavaa, meno ya bandia ambayo Zuchu anavaa yamenunuliwa na msanii Diamond Platnumz kwa takriban pesa ya Kitanzania milioni 73, lakini utakutana na macheni fulani vya kinyama ambayo ya gold Zuchu anavaa, ni vitu ambavyo Diamond Platnumz anavinunua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kuhusiana na ujumbe ambao Zuchu ameandika, japokuwa namchuna kang'ang'ana umo umo, hani wangu akinuna na mkatikia viuno, means kwamba ujumbe utakuwa unaelekea kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anamcare for the everything, lakini pia anatoa mitipula mirefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Zuchu anang'aa, lakini pia anawaka kinoma noma. E bana, ngoja nikasome kwa comment kuhusiana na hii hapa ambayo Zuchu amekunukisha kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna jamaa ajiita msanuaji anakuambia haya bana, sasa hivi kafata viuno na sio kifua, sijui unanielewa. Lakini kuna hii comment ya Zuchu anakuambia, Zuchu Concept anakuambia na tarehe 28 ifike tu, kwa sababu tarehe 28 tunafahamu kwamba Zuchu alitusanua kwamba ana double release ambazo anakwenda kuziachia. Lakini kuna hii comment ya fan anakuambia wimbo mpya tunangoja kwa asilimia kubwa. Lakini kuna comment ya mamake na Zuchu, official Adiakopa amekuja comment hivi, twende twende ani zene akamtagi Zuchu. Lakini pia kuna comment ya Remote anakuambia Nicki Minaj Unguja, yo means kwamba amempachika jina la amempachika nickname Zuchu kwamba ni Nicki Minaj wa kule Unguja. Lakini kuna jamaa jiita Dreams Chasa anakuambia Zuchu unatembea na moyo wangu. Lakini kuna comment ya Jasmina Sharifa anakuambia katika dada, angalia usije kata, sijui unanielewa. Lakini kuna Shafiq Comedian anakuambia Zuhura, yo ni kama vile watu wamekuja comment sana kuhusiana na ile ambalo Zuchu ameweza kuliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutusanua kwamba ni siri gani ambayo anaifanya kwa bebi wake. Yo, kuna vitu vingi ambavyo anavifanya, so hata kama akiwa anamchuna kuna vitu ambavyo anaviapply ili kumtuliza emotion kwa yule mpenzi wake. Eba, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa.